Ni vipi kanisa anataka kufanana na madini mengine? Yaani madini sio makanisa, ni madhehebu tu. Sasa kanisa kama kanisa naye anataka kufanana na hao. Sasa humu tumeelezea vizuri historia ya wana wa Israeli, na sasa hivi kanisa naye kivipi anapenda kufanana na dini zingine, lakini bado tuna hili humu ndani tumeandika udanganyifu wa mababa. Hawa mababa wanaoitwa, maana kanisa limeamua kuwa na mababa. Sasa hawa mababa hawa ndio wamemfanya kanisa Magembe amuone kwisha kila kitu, lakini hajafa. Mimi Magembe namuomba aseme kwamba madhehebu ndio yamekufa kabisa, yaani hamna kila chenyewe. Tuna udanganyifu mwingi tu, mwingi tu, ngoja nitaje tu haraka haraka. Huu ni udanganyifu wa 41, fundisho la Utatu Mtakatifu. Magembe hawezi kuwa mwenzetu, maana yeye mpaka leo anaamini Utatu Mtakatifu, wakati sisi tunasema huo ni udanganyifu tu, maana hata ukiwaambia waeleze vizuri wala hawaelezi. Tumejitahidi kuwafuatilia walau kidogo, tumegundua kumbe sio nafsi tatu, ni nafsi mbili tu. Mwana ambaye ni Mungu Yesu na Mungu Baba. Sasa Mungu Roho Mtakatifu wala hawaelezi vizuri. Tumeamua kusema kwamba hakuna kitu kachana. Sasa Magembe yeye hata kama akiwa amesema yamekufa, lakini bado atakuwa anaendelea kusema Utatu Mtakatifu. Tunaangalia yapo mengi udanganyifu juu ya mtazamo yaani mengi kufuata yaliyofia msalabani. Sasa hivi watu wanaanza yale yale yaliyofia msalabani ndio hayo hayo wanayotembea nayo. Unaona wachungaji kumeza huduma zote yako karibu 50, mengi tu. Sasa nani ayafikishe huko? Kwa hiyo Magembe hata kama ametoka kule, kwa kuwaona wenzake wanavyoharibu kazi ya Mungu na kazi ya Mungu kuharibika, kama wasemavyo Wasabato kwamba ni watoto wa kahaba, kahaba mama wa makahaba, makahaba watoto wa kahaba. Sasa Magembe amekuja juu, naona wamemsukuma sukuma mpaka kufikia kupitisha uamuzi. Kwa hiyo mimi kwanza namsifu kabisa uamuzi alionani ni uamuzi wa maana, maana ameamua kujikana, wamdharau wafanyeje, lakini aiseme ile kweli. Mungu ambariki sana. Sisi labda mimi ningesema ambaye tuko karibu naye ni huyu Mwakipesile. Mchungaji Mwakapesile, si Mwakipesile, anayejulikana kama kikosi kazi cha Injili. Ndio maana hata mimi alipo kama ananisikia aniweke humo kwenye kikosi kazi cha Injili, anielekeze elekeze mambo machache ya hapa na pale. Mimi napenda kujifunza kikosi kazi cha Injili. Huyu kidogo tuko karibu naye, tunachokisema tu mwenzetu anajiamini tu, anajiamini mno, sijui niseme, lakini hata yeye sisi tunamuhesabu kuwa miongoni mwa wale, lakini bado neno la Mungu linasema kwamba kila kipando ambalo Baba hakulipanda litang'olewa. Nadhani akina Mwakipesile, akina Africa to Europe Church tumeamua kupanda mapando kama hayo, tumeamua kuyang'oa mapando ya jinsi hiyo. Utatu Mtakatifu, vitu visivyoeleweka vinasemwa tu wala havielezwi vizuri. Ukila huu mkate wa unga wa Bakhresa huu umemula mwili, umekula mwili, wakati sisi mwili tunaufahamu ni kitu gani, sio huu mkate wa kutengenezwa na mwanadamu, huo sio mwili. Lakini watu umepita kwa mchungaji ameubariki, umekuwa mwili. Mwili gani unaweza ukaudondosha ukaukanyaga kanyaga, wakati mwili wa Kristo huwezi kuudondosha, tunaujua sisi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema tu kwamba Magembe, karibu sana. Najua kweli utatusaidia kwa namna moja au nyingine kutupandisha wale ambao tumekuwa tukionekana tumechanganyikiwa. Lakini ujio wa Magembe upande wa kupinga, yeye hajatoa, anapinga nini? Sisi tumeshatoa.
Kwamba tunakataa hiki, tunakataa hiki, tunakataa hiki. Sasa namkaribisha Magembe kwenye wingi wa matusi, kwenye wingi wa dharau, kwenye wingi wa ukame, ukata nini, yaani sijui ndio ukata, ukosefu wa maisha ya maana. Tunamkaribisha ili tuendelee kupambana tukisaidizana pale tunapokwama. Kama yeye mimi namsaidia aache kabisa kusema kanisa amekufa, aseme madhehebu yote yamekufa, kama sisi tunavyosema kwamba madhehebu yote yanatakiwa yayang'oe haya ndio liwe kanisa la Bwana, vinginevyo hakuna. Huwezi ukawa unasema kwamba dhambi haiwezi ikatoka huko eti mpaka imepita kwa mchungaji. Yaani ni vitu ambavyo havipo kabisa kanisani. Acha Magembe aseme kwamba yameoza, ila asiseme kanisa ameoza. Maana akisema kanisa ameoza amekufa ni pamoja na wote na yeye mwenyewe, ila madhehebu yamekufa. Mimi kwa leo nilikuwa nasema Mungu asante kwa ajili ya mwaka mpya, na asante kwa ajili ya injili inayoendelea na kupanuka na kuelimika kwa uwazi zaidi kuliko hapo nyuma, na watu wanaojitahidi kurudisha uwepo wa Mungu kama jinsi tulivyoupokea sisi kutoka kwa watumishi wa Mungu hapo nyuma. Bwana akubariki msikilizaji na mtazamaji, asante.